Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tupo katika eneo la tukio kabisa, tukiwa kwenye eneo husika ambalo siku ya leo tulikuwa tunategemea na tunatarajia zaidi kuwepo eneo hili. Tuko naye Mama Mngoni ambaye yeye ndio mama shughuli au wanamuita superwoman siku ya leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 3 2025, tunasherekea siku ya Mama Mngoni, wanaita Mama Mngoni Day. Bwana, niko naye hapa Mama Mngoni kwa ajili ya kumpa mkono wa baraka, lakini pia kumpongeza na kupiga naye story mbili tatu ili kujua kwamba kipi ambacho amekiandaa na kulikoni siku ya leo. Pamekuwa na shamra shamra za hapa na pale, kwa hiyo lazima nipige naye mastori kidogo. Mama Mngoni, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uhakika?
Uhakika kabisa.
Hongera.
Asante sana.
Bwana, umekuja kukiki.
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana.
Mambo yamekuwa mazuri.
Yamekuwa mazuri mno. Ni jambo
Nashukuru Mungu kwa sababu pia sisi kama Asili Yetu TV tunafurahi kuona kitu ambacho tulikianzisha tukiwa wachache tunamaliza tukiwa wengi.
Wengi. Sasa hata hilo na mimi namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote walioko hapa waliokuja kuniunga mkono. Namshukuru Mungu sana. Sikufikiria kwamba hili jambo litafikia hatua kubwa hii kama ilivyofika leo.
Asante. Kipi ambacho unaweza ukawapa ujumbe? Maana tunajua mara baada hapa kukupata kidogo itakuwa changamoto. Tunataka tumalizane hapa hapa. Ujumbe ambao unaweza ukawapa sasa wadau wa siku ya wanawake duniani na wananjombe kwa ujumla, kwa sababu pamoja na kwamba wewe umetoka Songea, lakini umekuja kufanya kitu ambacho wananjombe hawakutegemea wala hawakujua kama kuna vitu kama hivi. Unawaambiaje?
Ujumbe ninaowapa kwamba ukijaribu unaweza. Ukijitahidi unaweza. Unapotakiwa, yani Mungu anapokupa maono ya kufanya jambo fulani, jitahidi kulifanya kwa nia njema na kuonyesha juhudi na ujasiri. Maana hili jambo nilivyolianza nililiona ni dogo, lakini kadri linavyoendelea kwenda naliona ni kubwa, ni pana. Nimefurahi sana kwanza. Hicho kitu kimenifurahisha sana.
Sasa tutegemee nini, au yule mtu ambaye bado hajafika katika viwanja hivi kwamba ategemee nini au kipi ambacho unamshawishi azidi kuvutiwa kwa ajili ya kuja kusapoti? Sogea kidogo hivi, usikae mbali sana.
Namshawishi aweze kufika eneo la tukio kama lengo la event yangu lilivyokuwa, ili aweze kuja kutuungisha kama lengo la event yangu ilivyokuwa. Kuna chakula, vinywaji vya kila aina, vyakula vya kila aina, wasogee sehemu hizi. Kuna ngoma za asili kama unavyosikia. Kwa na yani walioko mbali wote wasogee. Huu muda ndo muda rasmi sasa, sherehe yetu tumeanza rasmi.
Ulituahidi vyakula vingi sana na vingi vilikuwa vya kiasili, tukaambiwa mpaka na mnaita numbu, sijui numbu, kwamba zitakuwepo. Tunataka sasa hapa udhibitisho kwamba leo ndo siku yenyewe. Hebu tuambie ambacho tayari una uhakika kwamba mtu akiagiza vipo. Lengo ni kwamba haya matangazo yanaruka live moja kwa moja ili mtu ajue kwamba akifika hapa asipate kutetereka, anaagiza nini.
Akifika hapa aagize mchemsho wa kuku wa kienyeji, aagize wali samaki, ugali samaki, samaki kuna sangara, kuna mgebuka, kuna kibua, kuna nani, kuna kambale, kuna kande, kuna kongoro, kuna mangatungu, kile chakula cha kingoni. Kuna
Asante. Pengine unavyoongea hivyo watu wanahisi labda lazima awe na pesa nyingi ndo aje katika eneo hili. Sasa mimi nataka umweke kwa ufupi tu, chakula cha kiwango cha chini shilingi ngapi, alafu na kiwango cha juu shilingi ngapi, ili aweze kujiachia na kujikadiria mwenyewe hapa katikati.
Chakula cha bei ya chini, chips kavu shilingi 1000, maharage, wali maharage, ugali maharage 1500. Chakula cha bei ya juu, samaki na kuku shilingi 7,000.
Mwisho.
Mwisho.
Hata 10,000 hujafika.
Sina chakula cha 10,000. Mimi ni mjasiriamali mdogo, nataka na hata yule wa hali ya chini aweze kupata chakula kizuri.
Bwana, asante sana. Lakini upande wako leo tutegemee watu gani maarufu ambao mpaka sasa hivi una uhakika watakaowepo baadaye?
Watu maarufu nao tegemea wenye uhakika nao kabisa. Mwenyekiti wa UWT mkoa Mgeni rasmi, mwenyekiti wa halmashauri ya mji ninamtegemea, madiwani, watu mbalimbali, wafanya biashara wakubwa wadogo, wote ninawategemea watakuja.
ambaye ndo mgeni rasmi. Asante.
Maana hata mchana wamekuja wamenisapoti kwa kiwango kikubwa na wakaahidi kwamba sherehe zikianza rasmi saa 10 tunarudi.
Asante sana. Mimi nikushukuru Mama Mngoni.
Amina.
Asante.
Asante.
Nipo na mkurugenzi wa Njombe Stars Bendi.
Wanaita wana wa majini. Wana wa majini.
Wana wa mjini.
Wana wa mjini.
Mjini.
Hivi hivi huku.
Mjini. Yaani unaongea kikongo kongo kidogo.
Mjini.
Mjini.
Kwa nini wanasema wana mjini? Nyie kijijini kule hamna nafasi
Sisi ni wazee wa mjini kwa sababu hili ndio eneo letu, tumekulia na kujidai.
la kujidai. Bwana, shikamoo brother.
Marhaba, habari za kazi?
Habari ya kushinda.
Safi, habari za maendeleo.
Mambo yanaendaje lakini?
Taratibu, tuko vizuri tu.
Hongera, tumekutana kwenye kiwanja cha Mama Mngoni.
Ndio, ndio.
Tumekuja kumshika mkono mama. Kama mama wanaambiwa tusiwache wamama wakiwa peke yao. Lazima tuonyeshe na sisi kama tuko nao pamoja.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunataka kujua kipi ambacho mmewaandalia wana wa burudani upande hususan mashabiki wenu nyie kutoka Njombe Stars Band.
Ukweli nawaaminisha kwamba watapata kila kitu. Nyimbo za zamani, nyimbo mpya, yani burudani kwa ujumla, watafurahi.
Asante. Wewe kama mkurugenzi wa Njombe Stars Band, kipi ambacho kimekushawishi ukaona sasa ujiunge na familia ya Mama Mngoni kwa ajili ya kumpa sapoti kama mwanamke?
Ukweli mimi niko kwenye grupu la uwanja wa siasa Njombe. Nikaona matangazo yake mle. Nikaona kabisa kuna umuhimu wa kumshika mkono huyo mtu. Nikaona kweli ni mbunifu kwanza. Ameonyesha ubunifu. Sasa kwa nini tusimsapoti kama uwezo huo tunao? Nikaja nikamuona.
Asante. Event kama hii sasa inakupa taswira gani kwenye mkoa wa Njombe, kwamba ndo Njombe inanyanyuka au Mama Mngoni amekuja kuleta chachu ili kuamsha sawa na Njombe bado wamekuwa wamelala sana?
Mimi naamini kwamba Mama Mngoni ameleta chachu. Ameleta chachu kama mnavyoona watu wamejaa hapa kwa ajili ya ubunifu wa Mama Mngoni. Na wengine leo ndio wanaona bendi kama hivi, bendi live. Kwa hiyo naamini kwamba Mngoni alichokifanya jambo la maana sana. Wana Njombe tunataka kuiga. Yaani ni kama ndio tunaamka sasa.
Sasa kaka Msemwa, wewe ni mkongwe wa hapa Njombe, tunasema mzawa kabisa. Mambo kama haya wazawa sisi watu wa Njombe tunafeli wapi mpaka nakuja kutukurupua Mama Mngoni?
Kwanza naomba nisaishe kidogo. Mimi sio Msemwa, mimi ni Mbilinyi.
Mbilinyi.
Yaani hiki kitu kwa kweli hata mimi huwa sielewi wapi tunakwama. Lakini kupitia huyu Mama Mngoni nikaona hapa sasa ndio pa kuweza kuwaamsha watu kwamba kumbe hii Njombe inawezekana na huu ni mkoa.
Maana tumezoea mabendi ni kwenye mahoteli makubwa, kwenye mabaa makubwa, mapabu, manini. Leo tumeletewa kwenye mgahawa. Tafsiri yake hata yule ambaye anaona ni tofauti kwenda kwenye baa au kwenye mahoteli makubwa, basi anaingia maeneo kama haya. Kwa hiyo unamwambiaje yule shabiki ambaye bado hajasogea katika viwanja hivi, kwa sababu matangazo haya yanaruka live moja kwa moja sasa hivi?
Mimi nawahimiza waje waone alichofanya Mama Mngoni. Maanake kwa Njombe ni kitu kipya. Nakumbuka wakati wa utoto wangu miaka ya 70 huko niliwahi kumuona Mbaraka Mwinshehe hapa. Yaani bendi hizi ndogo ndogo zimekuja, lakini hivi vitu vinanikumbusha hiyo miaka ya 70. Miaka ya 70 nikiwa mdogo mdogo niliona vitu vya namna hii.
Asante. Mheshimiwa Mbilinyi, leo upande wa bendi yako nyimbo gani ambayo labda ya surprise umetuandalia?
Inayohusiana na shughuli za Mama Mngoni.
Mama Mngoni tu. Leo tuko kwa ajili ya Mama Mngoni.
Upo wimbo wake rasmi wa Mama Mngoni.
Unaweza ukatupa kidogo kipande kidogo? Tunaamini wewe naye mwimbaji mzuri.
Mimi napiga vyombo, ingekuwa nimeshika gitaa ningekupigia, lakini wimbo upo.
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 Asante. Nitamuita, nitaomba uniitie yule muhusika ambaye anaweza akatupa kipande kidogo.
Aha. Sawa, haina shida.
Haya.
Yupo anayeimba anaweza kaimba.
Shukrani. Basi nikimhitaji nitakwambia.
Sawa sawa.
Asante. Niko mmoja kati ya familia ya Mama Mngoni kwa ajili ya kupiga naye story kujua kwamba yeye ni nani na kulikoni yuko katika viwanja hivi. Niko naye. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Kama kawaida.
Bwana, kwa faida ya mtazamaji, jina lako?
Jina langu naitwa Elisha Samuel. Elisha Samuel Vungu.
Wewe kama nani sasa hapa?
Mimi ni mtoto wa tatu wa Mama Mngoni katika watoto watano.
Mtoto wa tatu.
Yes.
Tunapenda kujua maisha yako ni Njombe au umetoka kulikotoka kuja hapa?
Maisha yangu kwa sasa ni Njombe. Ya, lakini mikoa mingine imekuwepo kimasomo.
Okay.
Ndio.
Wewe kwa mara ya kwanza leo ndani ya Asili Yetu TV umejivunia nini kupitia event ambaye mama yako tunasema ameizindua leo?
hususan katika mkoa wa Njombe?
Cha kwanza ninaona kwamba ni jambo la heshima kwa mama yangu, lakini pia kwa ajili ya familia yetu kwa ujumla, lakini pia ninaona ni mwanzo wa mambo makubwa hapo mbeleni. Yes.
Tunataka kujua mama yako alikushirikisha kabla au alishaanzisha akakushirikisha mchakato huu kwamba kinachofuata nini?
Kuhusu jambo hili alishanishirikisha kabla, alishanishirikisha kabla na maandalizi kwa ujumla alishanishirikisha, na kwa sehemu nina maamuzi katika hii shughuli. Yes.
Na kuna lipi labda ujumbe kwa mama kumpongeza leo? Tunakaribia kesho siku kilele cha siku ya wanawake duniani. Unamwambia nini ujumbe mama yako sasa, Mama Mngoni?
Kwanza kama familia tunamshukuru sana mama na tunajivunia mchango wake katika maisha yetu, na ameplay part kubwa sana zaidi ya mama katika maisha yetu. Na unajua kabisa maisha ya kuwa single mama, majukumu yote ya baba na abeba yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunajivunia, lakini pia sio kwa ajili yake tu, ila pia kwa ajili ya jamii yote ya Wananjombe. Leo asubuhi nilikuwa nasikiliza, nilikuwa nasoma nakala moja ya Mwalimu Nyerere, akasema kwamba sehemu yoyote ile yenye maendeleo, ili pawe na maendeleo lazima ihusishe watu. Kwa hiyo nashukuru pia kwa ajili ya mchango wa Wananjombe. Lakini pia kuongezea kitu kingine, nilikuwa nasoma pia Nyerere akasema kitu kimoja kwamba ili ukitaka uende kasi zaidi, umeona, inabidi uende peke yako, lakini ukitaka ufanikiwe zaidi, umeona, ufanikiwe zaidi inabidi uende na watu.
Asante.
Yes, asante.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Nilikuwa naye na moja wa familia kutoka kwa anasema yeye ni mtoto wa Mama Mngoni na ametoa kwake moyoni, lakini pia amempongeza sana Mama Mngoni. Endelea kuwa nasi kupitia Asili Yetu TV. Asante sana. Ciao.